Karibu kwenye ofisi ya kibinafsi ya Gavana Sonko. Hapa pamejaa magari ya kila aina, magari ambayo sasa yametulia tu bila dereva wala mhudumu msaidizi, yakiwa yamebandikwa nembo za BBI na kubaki kutulia tu kwenye afisi hii. Miezi kadhaa iliyopita, magari haya yalikuwa yanatumika kuwapa wahudumu wa Nairobi huduma za harusi bila malipo, usafirishaji wa maiti hadi maeneo mbalimbali nchini na pia huduma za muda za matibabu, lakini sasa huduma hizo zimekoma. Vijana waliokuwa madereva na wahudumu waliachishwa kazi, kisa na sababu mwajiri wao Gavana Sonko hana pesa ya kuwalipa. Tulikutana na mwenyekiti wa Sonko Rescue Team Swale, ambaye anadai kuwa tangu Gavana Sonko afungiwe akaunti zake wamebaki bila riziki na sasa hofu yao ni kurudi walikotoka kwenye uhalifu.
Ndio ikabidi sisi kama rescue team pia tuingililie ndani, ndio tulete vijana barubaru na wale kidogo walikuwa kwa mambo za ujambazi, wale madamu walikuwa wanafanya mambo ya ukahaba jijini, tuliwaleta on board, tukaweka kwa mambo ya ng'arisha jiji, ndio tukue pamoja tusaidiane.
Swale anasema kuwa vijana hao wapatao 3000 wana miezi 6 bila malipo.
Tangu mwaka jana mwezi wa Julai hatujaipata mshahara mpaka leo. Sasa imeathiri maisha ya watu wetu wengi sana.
Kazi hii ya usafishaji na unadhifishaji wa jiji inafanywa na vikundi vya akina mama na vijana waliokuwa wanalipwa shilingi 1000, na hata Gavana Sonko kusema kuwa alikuwa anatumia pesa zake kuwalipa. Sasa wamebaki kukaa nyumbani kulingana na mwenyekiti wao.
Saizi crime imekuwa juu. Huko chini ukifika, ukiwa hata na soo mbili kwa mfuko, inaenda simu, inaenda, itabidi tena urudi nyuma back to where we were. Hiyo docket zenye zimekukujia, jaribu kutuweka kwa board tujue ni nini itaendelea.
Kando na hao ni vijana hawa mitaani katika mtaa huu wa Dandora wanaosema kuwa mara kwa mara walikuwa na kazi ya kusafisha mito na pia kuchota maji na kuwapa wenyeji bila malipo kwa hisani ya gavana, ila sasa wamebaki bila kazi.
Alinitolea ile kukua idle na kunipatia nguvu ya kuweza kufanya kazi. So ki-empowerment mimi nasema ako sawa. Unaona, ametupea morale na tuta lose hope. Sasa ombi letu kubwa ni ati hiyo kazi yenye tulikuwa tunafanya, hiyo kazi tulikuwa tunafanya kama vijana ya environment, turudishiwe na zile areas zetu zenye zimebaki walipe.
Jana hiyo watarudi kwanza kuiba, unacheki. Hapo ndo unapata maaskari wa huko wanatuuaua juu vijana wamerudi kwa crime kwa sababu ile kazi Sonko alikuwa ametupatia haiko.
Robi Omondi, K24, saa 1.